Takia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam alaihi. Tunaendelea na uradi wa kuzisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ambavyo zimekusanywa na al-Imamu Nawawi katika kitabu hiki alichokiita Riyadhus Salihin, bustani za waja wema. Katika bustani hii ambayo wanakaa watu wenye nia na tamaa kwa Mola wao kuwafanya waja wema, tunasoma maneno ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam alayhi, ambayo al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi ameyakusanya katika majali tofauti tofauti. Amegusa ndani ya kitabu hiki engo zote ambazo anazipitia mwanadamu katika huu ulimwengu, kama tulivyoona huko nyuma, akizungumza katika masala ruhiya, akifundisha al-Imamu Nawawi kuhusiana na aqaid, islahi nia, kuzilinda nia zetu, kuzitengeneza nia vizuri, kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo tunalolifanya. Lakini akaeleza masala mengine mbalimbali, ibadati za aina tofauti, badania wa malia, ibada za kimwili na ibada za kimali. Akaeleza ahwal rai wa raiya, masala mbalimbali yanayomhusu mwananchi wa kawaida na yale yanayowahusu viongozi. Akaeleza masala ya hifdhul amanat, watu kuheshimu na kuchunga majukumu waliopewa. Maeneo mengi sana amegusa katika masala ya maisha ya mwanadamu katika ulimwengu wake huu. Sasa leo tunauanza mlango wa 254. Qala al-muallif rahmatullahi ta'ala alayhi, kitabu al-umuru al-manhiyu anha. Anasema hiki ni kitabu kinachogusa mambo almanhiyi anha, ambayo yamekemewa na sheria. Anazungumza katika hiki kitabu kwamba mlango tunaoanza hivi sasa wa 254, Al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi atazungumzia mambo yaliyokemewa, kwamba kuna mambo sheria imeyakataza sana, imeyapiga marufuku na imewataka Waislamu wasijishughulishe nayo. Yako mengi sana, lakini Al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi akaona katika hayo mengi yaliyokatazwa na sheria, la kwanza kabisa ambalo amelipa kipaumbele na bilhaqiqa ya afa, ni janga katika majanga yaliyowakumba wanadamu wa leo hii. Kuna watu wanaishi kwa jambo hili lililokatazwa, maisha yao hayaendi bila ya jambo hili alilolikataza hapa al-Imamu Nawawi. Akasema, babu tahrimi al-ghibati wal amri bihifdhi lisan, kwamba huu ni mlango wa kuelezea uharamu wa ghiba, kusengenya. Kusengenya ndio jambo la kwanza kabisa aliloliona Imamu Nawawi kwamba hili katika yaliyokatazwa mengi na Mwenyezi Mungu, hili ni la kwanza, alghiba. Lakini akasema unapokataza watu wasisengenye, maana yake Ta'muruhum bihifdhi alsinatihim, maana yake unawaamrisha wachunge ndimi zao. Kwa mwanadamu hatakiwi kuwa anaishi ulimi wake utamke lolote. Muislamu anatakiwa aupime ulimi wake, auchunge ulimi wake, kuwe na mawasiliano mazuri kati ya ubongo wake na ulimi wake, kwamba ulimi kabla hujanyanyuka ubongo uulize, hal fihi khair am fihi shar, iko unachotaka kukitamka kina khairi au kina shari. Unachokitamka tulqi fitnata baina nnas, utaleta fitna kati ya watu, watagombana, au i'radun li a'radhi nnas, au unaenda kuchafua heshima za watu, ambalo ni jambo kubwa sana, kumvunjia mtu heshima yake, thamani aliyokuwa nayo, ukamwambia au ukamzulia au ukamsemea jambo ambalo litamvunjia heshima na thamani yake katika jamii. Hili ni jambo kubwa na ni la haram, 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 haram. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza katika Hajjatul Wadaa alisema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, damu zenu, mali zenu na heshima zenu, haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha, hivi ni vitu tukufu visiguswe kama ilivyokuwa tukufu siku yenu hii ya hija. Sawa, kwamba heshima ya mtu haichezewi, kwamba umekaa unajisikia tu kumtukana, kumfedhehesha mtu, kumtaja vibaya, kumdhalilisha, ukaliona jambo hilo ni jambo la kawaida. Hapana, Uislamu hautizami katika sura hiyo. Uislamu unatizama heshima ya mtu kwa thamani kubwa sana sana, na katika muktadha huo ndio sheria ikaja ikaharamisha alghiba, kusengenya. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza ghiba maana yake ni nini. Kusengenya si kumzulia mtu maneno mabaya, la, kwamba kumwambia mtu bwana yule nasikia bwana ana tabia ya kujikojolea usiku, ilhali ajikojolei, yuko sio kusengenya. Huo umemzulia, huo ni uzushi, sawa. Lakini ghiba maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhikruka akhaka bima yakrah, ni kule kumtaja ndugu yako Muislamu katika yale ya kweli aliyonayo ambayo mwenyewe anachukia akisikika mtu anayasema. Yaani mtu ana kasoro zake kweli anazo, na mwenyewe hataki kasoro hizo zitangazwe au zisikike kwa watu, wewe ukazijua ukaenda kuzisema kwa watu. Wane, katika zile nyama za ng'ombe zilizokuwa zimechinjwa chinjwa juzi hapa, tuliona zile nyama nyama, Hivi nyewe wenzangu mlipata steki mle? Mimi nilipata kidali, mimi nilipata ubavu, mimi nilipata mguu mkavu mkavu. Basi wana imam na mtu fulani na mtu fulani walikaa pembeni, wakaanza kuzichewa zile steki steki zile, wakapewa wenyewe, alafu yale mafupa ndo wakayaleta huku katika hadhara tugaie. Ikiwa kweli lilifanyika hilo, maana yake hii ndio ghiba. Hawaachie wana Mola wao. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hivi mwanadamu hajui kwamba Mwenyezi Mungu anaona? Allah ameona, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yasaluka yauma alqiyamati an ma yaf'alu nnas, Allah hatakuuliza wewe siku ya kiyama kwamba bwana, eti bwana Juma alifanya hiki na hiki, eti fulani alifanya hili, Mwenyezi Mungu hahitaji ushahidi wako, hutoulizwa. Sasa kwa nini unajishughulisha na jambo ambalo litaenda kukupa madhara makubwa siku ya Kiyama? Unajishughulisha kwa jambo ambalo halitakuwa na maslaha na wewe duniani hapa, kwa sababu hata ukisema hivyo haunufaiki na lolote. Sawa, washasikia watu kwamba hao wamefanya hivi, alafu tumeelewana eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza alghiba dhikruka akhaka almuslim bima yakrah, ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwa yale anayoyachukia. Sawa eh? Hiyo ndiyo inaitwa ghiba. Huko ndo kusengenya. Ni kweli anacho, kweli amefanya, lakini wewe hakikuhusu, tulia. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mahala pengine, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yanihi. Ubora wa Muislamu, thamani ya Muislamu, utukufu wa Muislamu unapatikana pale ambapo hajishughulishi na yale yasiyomuhusu. Ikiwa hujishughulishi na yasiyokuhusu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anta ahsanu nnasi islaman, wewe ndiyo Muislamu mzuri kabisa na bora zaidi katika ardhi. Alghiba, kusengenya, mara nyingi huwa kunatokea kwa asbab. Kuna vitu huwa mtu vinamchagiza au vinamsukuma afanye usengenyi. Wanasema ahlul ilm kwamba alghiba daiman takun inda hubbi tamayuz, pale mtu anapotamani aonekane yeye ni bora kuliko mwingine, anaingia. Mara nyingi mtu huyo ataingia kwenye usengenyi. Ukitaka kuonesha kwamba mimi bwana safi sana kuliko yule, hili likijikita katika nafsi yako linakulazimisha utaje madhaifu ya mtu ili uonekane mzuri. Sawa eh? Hubu tamayuz, kwamba mimi ni kiongozi wa msikiti huu, mimi ni mwenyekiti, lakini mimi ni bora kuliko ni mwenyekiti aliyopita. Yule bwana alikuwa katika msikiti huu ni dikteta, asikilizi watu, yeye anasimamia chake, anachokitaka ndo iko iko. Yule alikuwa hana mtazamo wa mbali wa kimaendeleo, alikuwa amekaa tu, kazi yake nimefungua kikao, nimefunga kikao. Sawa? Yule alikuwa bwana hana uhangaikiaji wa majambo, yani mambo ya msikiti hapa hahangaiki. Kuna wajane hawatafuti chochote kitu, kuna mayatima hashughuliki, mwezi wa Ramadhani hatafuti iftari kwa ajili ya waumini. Kwa hiyo ikiingia katika moyo wako hubu tamayuz, kwamba nafsi yako inatamani uoneshe wewe ni bora kuliko mtu mwingine, hatman lazima utaangukia katika ghiba. Sasa Muislamu anachohitajika akiona nafsi yake inashawishika kuonesha yeye ni bora kuliko fulani, anatakiwa ikataze nafsi, anaiambie nafsi yake, wewe ni mwanadamu tu kama walivyo wengine, anta turab ibnu turab, wewe ni mchanga, mtoto wa mchanga, wewe una chochote bwana. Isage, ikanyage nafsi yako, usiruhusu ikakubali hiyo hubu tamayuz, kuonesha wewe ni mbora. Na mara nyingi hubu tamayuz inakuwa inda al-aqran, mara nyingi sana kwa wale watu ambao Wako katika shughuli za namna moja, wapo katika kazi za namna moja, vyeo vya namna moja, ndio mara nyingi inaingia hubu tamayuz. Mnafanya wote kazi katika muassasatul khair, taasisi ya kusaidia watu. Ikiingia hubu tamayuz, lazima utaona unaingia kwenye ghiba. Mimi bwana ndo bora sana, mimi nikiwepo ndio nasaidia sana watu, mimi ndio naidhinisha sana hiki, mimi ndio nafanya hiki na kile na kile sana. Inaingia inda al-aqran, na hii inaathiri kada zote, watu wote katika kada zinazofanana mara nyingi wanaingia katika ghiba. Maadvocate, mawakili hawa, akikaa akiwa na hubu tamayuz, haraka haraka na watazama walio chini, yule wakili bwana hajui kutetea, yule hajui kufaili kesi, yule hajui kufanya hiki. Manake anataka yeye awe mutamayiz, lakini mutamayiz inda karinihi, kwa yule anayekuwa naye katika level moja. Kwa hiyo inaingia katika madaktari, akikaa, yule daktari gani bwana, yule ana cheti tu, lakini kichwani knowledge hakuna. Cheti anacho, cheti chake kizuri, lakini kimpelekea mgonjwa hawezi kupona. Sawa sawa, eh? Inaingia katika medani nyingi sana, hata kwa wake zetu hawa, mtu akiwa na wake wengi, una wawili, una watatu, hubu tamayuz ikiingia, lazima utapata kesi kila siku kwa mke mwingine. Akienda, ukienda kwa mke wewe, anamwambia ndio mke wa shehe yule unaye, oeni tu. Mke wa shehe anatembea hivi, mke wa shehe anavaa hivi, Mshehe gani huyo? Shehe gani? Si wewe? Unaelewana? Unajua hapa mke wangu ana ghiba, anafanya ghiba. Na anafanya kwa sababu hubu tamayuz, kwa sababu huyu ni karini wake. Hata kwetu sisi mashekhe, wama ubari'u nafsi, tusijiweke sisi kama watakasifu fulani hivi. Tena ghiba kwa mashekhe ndo kubwa sana sana. Yule lugha imempita pembeni kabisa shekhe, yule anajua kusema tu, Yule ni msemi, sio msomi yule. Umeelewa eh? Kwamba yule msemi tu yule, sio msomi, kwamba kwa kuongea anaongea sana, lakini kichwani ilmu hakuna. Sawa eh? Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Sisi tunapotaka kuepuka ghiba, kwanza tutazame na tupambane na hubu tamayuz, kupenda kuonekana wewe uko bora zaidi kwa tofauti. Hili ndio gonjwa la kwanza kabisa. Ukiweza kulidhibiti hili, umedhibiti ghiba, usengenyi. Lakini pili, sababu inayopeleka watu katika ghiba, at-tanafus, kushindana. Watu wanapokuwa wanashindana katika jambo, mara nyingi inaingia katika usengenyi, kusengenyana, kwa sababu mimi nataka nimshinde yule. Umeona? Basi anaingia katika usengenyi ili kulazimisha na kuchagiza ule ushindi anaoutaka, kuta anaingia katika ghiba. Na wakati mwingine kusengenya, mtu anasukumwa tu na alhasad walhikdi, choyo tu na hasadi yake, kwamba yule bwana hivi sasa amekuwa ndio imamu wa msikiti, tamani ningekuwa mimi ndio imamu pale. Sasa kule kutamani ungekuwa wewe imamu, unaanza kumdodosa dodosa, kumpekua pekua na kufanya nini, na mwisho yake unajikuta unaingia katika kumsengenya na kujitengenezea dhambi nyingi ambazo hazina sababu ya aina yoyote. Na ahyanan baadhi ya nyakati mtu anaingia katika ghiba bilmuhaka, kwa uhadithiaji.
Bilmuhaka, kusimulia, au bitaklid, au kuiga. Sawa bwana, kwamba ukikaa na watu unaiga sauti ya mtu fulani. Wengine ndio imamu wenu akifika, nilikwambia ni mimi ili jambo halifai bwana, watu wanacheka. Kumbe hii ni ghiba pia, kwa maana unaikopi sauti ya mtu ilivyo ndogo, ilivyo haina nguvu, ilivyo ina madhaifu fulani fulani, unakopi katika namna ambayo wanaokusikiliza wajue unamzungumza mtu fulani katika jambo fulani. Simeelewana eh? Zote hizo ni katika aina za ghiba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziharamisha. Tunamwomba Allah atuhifadhi na ghiba. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azitunze na kuzilinda ndimi zetu katika maeneo yote tunayokaa. Qala Allahu Ta'ala, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Katika Suratul Hujurat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atupe habari sisi waumini, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala wasisengenye baadhi yenu kuwasengenya wenzao, wala asisengenye mmoja wenu kumsengenya mwenzio. Na mara nyingi usengenyi ni hatua ya mwisho, ni hatua ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja hatua ya kwanza kwa sababu ile ni hatua ya tatu, ni hatua ya tatu. Hatua ya kwanza ni dhanna. Mwenyezi Mungu akasema inna ba'dha dhann ithmu, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni dhana. Hatua ya pili Mwenyezi Mungu akasema wala tajassasu, na wala msichunguzane. Ni hatua ya pili, kwamba mtu anapodhani, dhana inamsukuma kwenda kufanya utafiti na uchunguzi. Akishafanya utafiti na uchunguzi, hatua yake ya tatu ndo anaenda kutafuta watu awahadithie. Kwa hiyo kwanza anaanza kudhani, akiona tu gari inashusha vitu msikitini mathalan, vyakula, akidhani kwamba vile mashehe na viongozi watagawana, hata kama alikuwa na kazi yake kule ya kuchoma miogo, anaacha au atamwita mtu, njoo unishikie, njoo unishikie. Anatoka kule atakuja atakaa hapo, kwa sababu kadhani. Sawa sawa. Akikaa hapo ataanza kuhesabu, ngano hizo zimeshuka 20, sukari zimeshuka 25, mchele zimeshuka mifuko 10. So anapiga hesabu yake, ataandika, ataweka. Alafu baadaye atakuja atakaa sasa msikitini, atazama kwenye mgao, anahesabu ngano zimetoka 12, bado 8 ziko wapi? Simeelewana eh? Sukari zilikuwa 25, zimegawanywa 18, 7 ziko wapi? Umeona bwana? Anahesabu, mwisho wake akishapata sasa idadi kwamba kuna baadhi ya vyakula vimeisha, anasikiliza viongozi wanasemaje, jamani, vyakula vimeisha hapa, ambao wengine hawajapata, inshallah wakati mwingine. Ndo anatoka sasa, anawaita watu, jamani, njooni, mimi nilikuwepo bwana. Bwana shehe alikuwepo, kapokea mchele huu, sukari hii, ngano hii. Tumefahamiana eh? Sasa hii ya mwisho ndio inaitwa nini? Ghiba. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala utaratibu anaouweka katika kukataza mambo, Anaanza kukemea lile la kwanza linalozalisha, atakuja anakemea na kija pili kinachofuatia na mwisho kile cha mwisho. Kwa hiyo hata hii aya hakuanza tu Mwenyezi Mungu kusema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, ameanza kusema inna ba'dha dhanni ithm, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Wala tajassasu, na wala msichunguzane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wasisengenye watu kuwasengenya wengine, kwamba hatua ni siku hivi hivi. Sawa sawa. Sasa wewe mwanadamu unatakiwa uanze kupambana na hizi, ile hatua ya mwanzo tu. Dhana ikija tu, mimi nahisi kama kuna kitu fulani, iambie nafsi yako hayakuhusu. Mtume amesema min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani. Uislamu nataka niache haya. Sawa? Ikija tu hiyo hali, iambie nafsi yako, wewe nafsi, Allah hatokuingiza motoni kwa sababu mtu fulani amefanya hili. Mwenyezi Mungu hatokuadhibu kwa kosa la yule. Usijishughulishe na jambo lake. Ikemee kabisa huko nyuma, usije ukaelea ukafika katika hiyo hatua ya kwenda kusengenya ambayo ni mbaya na ina dhambi nyingi na mwisho wake ni mbaya sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na asisengenye, wasisengenye baadhi yao, baadhi yenu kuwasengenya wenzao. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafananisha ubaya na dhambi ya usengenyi ni sawa na mtu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Fakarihtumu, wote nyinyi mkashukia hilo, kila mmoja anaona hilo ni baya. Fattaqullah, basi muogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kufanya toba, kupokea toba za watu. Arrahim, tena yeye ana huruma sana. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu anakuhurumieni, msijiingize katika hili. Hili kwenu baya litawaunguzeni, achaneni nalo. Katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mmoja wa masahaba wa Mtume anaitwa Maiz. Maiz ni sahaba wa Mtume, lakini ni mwanadamu, lahu shahawat, hana matamanio, mwanadamu ghairu maasum, sio mtakasifu, pamoja na kwamba ni sahaba. Ikatokea sheitani akamchezea, akaenda akazini. Amemaliza kufanya zinaa, akaanza kujilaumu, kwa nini nimefanya dhambi kubwa hii? Kipi kimenifanya mimi mpaka nikaingia katika uchafu huu? Ucha Mungu wake ukamsukuma aende kujisema mwenyewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoka moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, halakt, ewe Mtume, mimi nimeangamia. Mtume anamuuliza umefanya nini? Inni qad zanait, mimi nimezini. Fatahhirni ya Rasulullah, na kuomba unitaharishe, nitaharishe na uchafu huu niliofanya. Anajua kwamba hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka afe, ndiyo hukumu yake. Lakini yeye anachokitazama kwamba akhera kule kwangu ni bora zaidi kulikoni hapa duniani. Hapa duniani nimeshateleza, nimefanya huu uchafu, na mimi sipo radhi kwenda kuishi katika moto wa Jahannam.
Sasa dhambi hii niliyoifanya naenda kumwambia Mtume nimalizane nayo hapa hapa duniani, ili nikienda huko kwa Allah nibaki kuwa salama. Sawa? Kaenda akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni zanait, nimezini, fatahirni, naomba unitaharishe. Mtume akaambia, wewe akili yako labda ina matatizo kidogo, hebu nenda kwanza, njoo baada ya siku mbili. Yule bwana akaondoka, akakaa siku mbili zilizoisha vile, akarudi tena, ya Rasulullah, mimi nimezini, nitaharishe. Akamwambia, we nenda kwanza, labda akili yako imevurugika kidogo, haiko sawa, maana unakuja kuomba kifo. Nenda kwanza katulie. Akaja siku ya tatu akasema, ya Rasulullah, inni qad zanait, mimi nimezini ya Rasulullah, naomba nitaharishe. Na anasema hivi mbele ya masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamuru watu wafate utaratibu, likachimbwa shimo, akafukiwa mpaka katikati ya kitovu chake, sawa sawa, eh? Alafu akaambiwa watu wachukue mawe waanze kumpiga, sawa. Na utaratibu wa kisheria, sheria hairuhusu uje na tofali kwamba umebeba mtofali wako. Sheria inasema yule mtu atapigwa na mawe ambayo yanajaa kiganja, jiwe ambalo litakuwa linashikika hivi mkononi, alafu ndio mnampiga mpaka afe. Basi watu wakapiga mawe, anapiga mawe, kajizuia, kajifunika, akapigwa mawe mpaka mwisho wake katulia, kafa. Mtume anaambia watu, haya, mtoeni, kamchimbieni kaburi, akasafishwa, kaogeshwa kama kawaida, kavishwa sanda, Mtume akamswalia, akaenda kuzikwa. Wamemaliza kuzika, wakawa masahaba wawili wamesimama wanatembea hivi pamoja na Mtume. Mtume yuko mbele, wao wako nyuma. Wakawa wanasema hawa watu, wama alaihi anjada binafsihi hatta rujima rajma kalbi, kimempata nini yule bwana kwenda kuitia mashakani nafsi yake mpaka anapigwa mawe kama mbwa? Kwa nini asingekaa tu akamlilia Mola wake akatubu kwa Mwenyezi Mungu, wa inna Allaha tawwab. Yani wakawa wanamsema kwamba yule bwana kama mbona mjinga, mlango wa toba upo, Mwenyezi Mungu ni tawwab, tayari Mwenyezi Mungu amekustiri, hakukufedhesha, hakukamatwa. Sasa kwa nini kimempata aje kula? Yale maneno Mtume akayasikia, lakini akanyamazia kimya, hakuambia kitu. Wakenda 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 wakenda. Walipofika mbele, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona mzoga wa punda, punda amekufa. Alipoona, fanadahuma, akawaita wale watu, bwana fulani yuko wapi na fulani yuko wapi, njoni njoni njoni. Wakaja wakafika mpaka pale. Walipofika pale, Mtume akawaambia, kula min hadha lahm, kule ni nyama, chukueni kisu kateni mle. Wakamwambia, ya Rasulullah, rahimakallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, Allah kurehemu, nahnu la naakuluhu tahiran, haram kwetu kumla punda akiwa tahara, yani amechinjwa kawaida bado ni haramu. Fa kaifa naakuluhu mayitan, vipi unatuambia tumle akiwa maiti mzoga? Yani Rasulullah, vipi bwana? Mtume akawaambia, laqad akaltuma ma huwa sharrun min hadha, nyinyi mmekula nyama iliyokuwa mbaya zaidi ya hii. Akaltuma min lahmi akhikum fulan Maiz, nyinyi mmekula nyama ndugu yenu Maiz. Vipi? Akaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Wakafanya toba wale mabwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akawaacha. Kwa hiyo wewe mwanadamu kama mwanadamu, Muislamu kama Muislamu, uchunge sana ulimi wako, na si kuuchunga ulimi tu, lichunge pia sikio lako. Usikae katika majalis, vikao, watu wanaanza kusengenyana. Ukiona watu wanaanza kufungua mlango, jamani, bwana mtu fulani jana, jamani, tuna mambo mengi sana ya kufanya, tunayo makosa mengi sana tuliyomkosea Mungu, lakini tusiongeze na hili, tuacheni hayo. Ikiwa hawakuacha, ondoka, ili usiingie katika dhambi ya kusengenya, kwa sababu dhambi ya kusengenya inampata mzungumzaji na msikilizaji. Ni dhambi mushtarak, ni dhambi shirikishi. Aliyesema anapata dhambi sawa na anayesikiliza. Wawili wakikaa hivi ndio inaitwa ghiba. Mtu asemi peke, afanye usengenyi peke yake. Ukiwa peke yako ukaanza kusema kasoro za mtu, yule jamaa bwana, yule jamaa hivi, yule bwana hivi, yule hivi, wala sio usengenyi, uko peke yako. Sheikh anasema labda uwe kwenye simu. Ukiwa kwenye simu maana yake utakuwa una chati na mtu tayari, kishakuwa wawili. Umeelewana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha sisi ustaarabu wa Kiislamu katika Qur'ani. Ustaarabu wa Kiislamu katika Qur'ani. Katika kisa cha Hadithul Ifki, uzushi aliozushiwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha na yule bwana anaitwa Safwan. Aliposingiziwa Mama Aisha kwamba amefanya uchafu wa zinaa na Safwan, amesingiziwa na watu wengi akiwemo na Hassan ibn Thabit, mshairi wa Mtume. Sawa eh? Wakamsingizia Mama Aisha kwa kusema mke wa Mtume bwana kadondoka na bwana Safwani. Safwani amekula kala mzigo wa Mtume bwana. Na Safwani ni sahaba. Sawa. Kisa ni kwa sababu tu ya mazingira waliokutwa, kwamba inakuwaje waongozane wawili wanatokea huko polini huko katika vita. Hali ile ikazagaa katika mji wa Madina, ikaenea, ukawa ni uzushi mkubwa, kila mtu ameupata, mpaka kwa Mtume mwenyewe ukamfikia na ukamvuruga Mtume kama binadamu. Mke anauma bwana, tumeelewana eh? Kama binadamu Mtume akatahamaki, akataharuki, nakuwaje mambo haya? Kwa siku kadhaa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa katika mazingira mazuri, kichwa kimevurugika. Saidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, mpaka ikafika wakati akamfata Mtume akamwambia, Rasulullah, unapata tabu katika hili jambo kwa sababu tu ya mwanamke uliyemwoa. Talikaha, mwache, mpe talaka. Kama amefika kufanya hivyo basi mpe talaka. Zikamfika taarifa mpaka babake mzee Abubakari. Akaona hapana, upepo, hali imechafuka. Mtume ikafika wakati akamfuata Aisha akamwambia, nenda kwenu kwanza, nenda kwa wazee wako kwanza. Anarudi kwao, Abubakari anamuuliza mwanae, yanayosemwa haya hapa ni kweli?
Yeye kwa sababu mwanamke yuko ndani hajui yanayosemwa barabarani. Yepi? Kwamba wewe umemaliza biashara na Safwan. Ah, kumbe ndo kinachosemwa iko. Aisha akasema Allahul musta'an fasabrun jamilun wallahu almusta'anu amma yasifun. Mimi nasubiri tu, naonyesha subira, na Mwenyezi Mungu ndiye anayetakwa msaada kwa hayo yanayosemwa. Allah mwenyewe ndo atasema. Sawa eh? Na hii ndio tabia ya ghiba, usengenyaji. Neno linaanza kwa mtu mmoja tu, atakapokuwa amelisema yule atakayelipokea analifikisha kwa mtu wa pili, litaenda kwa mtu wa tatu, mpaka linazagaa katika eneo zima. Linakuwa sasa lile jambo linabeba nguvu, kaannaha sidq, kana kwamba ni jambo la kweli, kwa sababu limezagaa, kila mtu analijua. Kumbe limeanzia kwa mtu mmoja tu. Lakini Mwenyezi Mungu anatuonyesha ustaarabu. Yanayosemwa katika ulimwengu, yanayosemwa katika eneo unalokaa, wewe hautakiwi kuyasapoti. Akatwambia Mwenyezi Mungu katika Suratu Nur, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu inna hadha ifkun mubin. Laula idh sami'tumuhu, lau mngelikuwa nyinyi pale mlipoyasikia haya maneno, dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, waumini wa kiume na wa kike wangejidhania wenyewe kwamba jambo lile la kheri, kwamba kila anayelisikia aseme uongo huu. Waqalu hadha ifkum mubin, sema huu ni uzushi tu, uongo, uongo. Na ndio nidhamu na ndio mfumo wa Uislamu. Uislamu unataka unaposikia ndugu yako Muislamu anazushiwa jambo, wewe hutakiwi kulisapoti. E bwana, mtu fulani bwana, imamu kafanya hivi na hivi, wewe unachotakiwa useme uongo, hutakiwi kusema kweli. Sawa? Mwenendo wa Kiislamu ni kudhaniana kheri. Kwenye kudhaniana kheri kunaambatana na ukanushaji wa jambo. E jamaa, mwenyekiti wetu pale msikitini hivi na hivi hivi na hivi, sema uongo, sio kweli. Umemaliza kazi yako. Ndio nidhamu ya Uislamu, sio kutia chumvi. Unasikia mtu anazungumza jambo unasema nyie mnashangaa kwa hilo, mimi najua zaidi ya hilo. Kama mmesikia hivyo, mimi najua zaidi ya hivyo. Mwisho wake heshima za watu zinavunjika, umoja kati ya watu unapotea, upendo pia kadhalika unapotea. Sawa? Na ndio maana hata Saidina Abu Bakari radhiyallahu ta'ala anhu katika kisa hiki cha binti yake Aisha, katika jumla ya watu waliobeba bango la kutangaza yale maswala alikuwa pamoja na Hassan ibn Thabit, mshairi mkubwa wa Mtume. Na Hassan alikuwa maskini, mfadhili wake ni Abu Bakari. Sawa. Sasa kibinadamu, ilipoteremka aya ya Qur'ani kumtakasa mama Aisha kwamba hakufanya hilo jambo, sio kweli. Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema sio kweli. Abu Bakari radhiallahu ta'ala anhu akili yake ikaja ikasema, katika waliokuwa wanayasambaza haya mambo ni Hassan, na Hassan mimi ndo namlisha. Akasema huyu, akatafuta pakula.
Kuanzia leo nsimuone anaingiza pua yake hapa kuomba kitu. Sawa? Kwani ni tabia ya kibinadamu. Mimi nakusaidia alafu tena unaifanyia uadui familia yangu bwana. Sawa? Kwa hiyo unapoleta mambo ya uzushi, kwanza unaondoa mshikamano, pili unaondoa mapenzi kati ya watu. Unaondoa mapenzi kati ya watu. Ushirikiano unauondoa, unaukata kwa sababu ya maneno ya uzushi. Ingawa msaada kwa wanaostahiki hauhusiani na mapenzi yako wewe mtoaji kwa yule anayestahiki. Umempenda humpendi, madhali anastahiki na wewe unacho, unawajibika kukitoa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkemea Sayyidina Abubakari katika hili, akasema katika Qur'ani, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wasile viapo wale wenye nafasi miongoni mwenu kuwapa wale mafukara na maskini, hata kama wamekukosea, madhali ni maskini na wewe ni ghani tajiri, sheria inamwambia mpe. Mapenzi yenu kati yenu, uadui uliopo kati yenu, hayo ni masuala mengine. Tabia yake mbaya isikuzuie wewe kumsaidia. Sawa? Akafanyiwa rajmu bakora na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kadhi, akahukumiwa kuchapwa bakora 80 kwa sababu ndio hadi al-qadhf. Ukimdhalilisha mtu ukamtuhumu vibaya kwa jambo asilolifanya, sheria inahitaji utandikwe bakora 80. Mtume akamchapa Sayyidina Hassan bakora 80 na wenzake wote walioingia katika ule uzushi. Kwa hiyo haifai mtu kufanya nini? Kumsengenya mtu mwenzio. Waqala ta'ala, akasema pia Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, na wala usilisimamie lile ambalo hauna ilmu nalo. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm. At-taqaffi huwa at-tatabu, kufuatilia. Wala usilifuatilie ma laysa laka bihi ilmu, lile jambo ambalo wewe huna ujuzi nalo. Yani watu wamesema bwana fulani bwana mwizi, na wewe unalipokea unalifatiza, ha? Na wewe unalinukuu hilo jambo, jamani mtu fulani mwizi. Sawa sawa. Imamu wetu jamani, na yeye anabeti bwana, nimemkuta kwenye kubeti na yeye ametulia na karatasi yake na mkeka wake, na yeye umelisikia hilo jambo, ha? Wala hujijui, hujaona, hujamuona wewe, na wewe umelipokea unalisambaza kwa watu. Allah anasema wala takfu ma laysa laka bihi ilm, wala usilifuatize jambo ambalo wewe huna ilmu nalo. Inna samaa wal fuada wal basar, inna samaa wal basara wal fuada, hakika masikio, macho na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo ni vyenye kuwa mbele ya Allah, vyenye kuulizwa. Allah atakuuliza siku ya Kiyama kwa yale yote uliyoyasikia, kwa nini uliyasikia? Atakuuliza kwa yale yote uliyoyaona, kwa nini uliyaona? Atakuuliza kwa yale yote uliyoyasema, kwa nini uliyasema? Sawa? Hivi vyote hivi hamna kiungo ambacho mwanadamu amekitumia isivyo halali, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakiuliza kiungo hiko na kitaeleza vile ambavyo kimetumiwa isivyo halali. Kila kiungo unachokitumia isivyo halali. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna wa tashhadu. Kwa hiyo kila kiungo kitatoa ushahidi, kitaulizwa na chenye kitasema. Kwa hiyo matumizi mabaya ya macho, matumizi mabaya ya masikio, matumizi mabaya ya mdomo, kila kitu Allah atakipa nafasi kijielezee. Ulifanya hivi, na kitasema ya Rabbi, kweli mimi nilifanya.
Sawa? Sasa kuwa na tahadhari ya kugurisha na kuhamisha na kuyasema yale ambayo huna ilmu nayo. Hiyo sio kazi yako wewe mwanadamu. Katika surati Qaf Mwenyezi Mungu anamaliza kwa kusema wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kwa mwanadamu kila anapozungumza lolote atakalolizungumza, basi mbele yake kuna malaika wawili, raqibun na atid. Hawa kazi yao ni kunukuu. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Sawa sawa. Kwa hiyo hawa Allah amewapa kazi hiyo ya kunukuu, kuandika kila unachokifanya, kila unachokifanya. Wao wako pamoja na wewe, hawapotezi muda, wanakutazama. Anazungumza jambo hili, wanaandika, siku fulani amesema hivi, leo ametamka hivi, amesema hili, ametenda hivi, kikubwa na kidogo. Sawa? Kwa hiyo tuwe makini Waislamu, ndugu zangu, ndimi zetu hizi tuwe makini nazo sana. Walilasaf siku hizi watu wanaishi kwa kusengenya tu na uzushi. Mtu anafungua akaunti yake, yeye kazi yake ni kufanya usengenyaji tu basi. Mtu amefungua akaunti, yeye kazi yake anadili na wanaume tu, kueleza aibu zao. Akaunti maalum kafungua, anakuweka pale katika nini, na watu wanamtumia taarifa. Bwana, mimi mtu fulani ambaye anafanya shughuli fulani, mtu fulani maarufu huyu alinitaka, alinishawishi, akanipeleka sehemu fulani, na meseji zake hizi hapa. Yule anazipokea zile, anaziweka kwenye mtandao. Jamani, mwenye mume wake huyu mtu fulani huyu anayefanya hiki na hiki na hiki, mnayemjua huyu maarufu huyu, kama ni shekhe, kama ni mfanyabiashara, amezini na mtu fulani sehemu fulani, mkeo anaiona, anaomba talaka, ndoa inavunjika. Yeye amefurahi, yuko burudani kabisa. Sawa? Na kumuuliza anakuambia mimi ninaishi kwa kazi hii. Tumeelewana? Kwa hiyo ni janga la ulimwengu wa sasa. Anasema al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, i'lam, jua, annahu, kwamba yambaghi likulli mukallaf, inatakikana kwa kila aliyekuwa na akili timamu, aliyefikia baligh, an yahfadha lisanahu min jami'i al-kalam, au hifadhi ulimi wake kuepukana na maneno ya aina zote, illa kalaman dhaharat fihi almaslaha, isipokuwa inapobidi azungumze basi aseme yale maneno ambayo dhaharat fihi almaslaha, maslahi yamedhihiri ndani yake, kwamba ili neno nikilisema lina maslaha makubwa kwa umma na jamii kwa ujumla, hilo anatakiwa alisema. Wa matastawa alkalamu wa tarkuhu fil maslaha, na pale ambapo kuzungumza na kunyamaza vikiwa vinalingana katika maslahi, ili jambo nikilisema lina maslahi na kinyamaza lina maslahi. Imamu Nawawi anasema as-sunna al-imsaku anhu, basi sunna ni kulinyamazia hilo jambo, kunyamazia hilo jambo. Sawa? Inawezekana ikawa wewe umekaa hapa msikitini, kuna watu wananufaika huko kwa sadakati, lakini hawamjui anayetoa sadaka. Sawa? Kwamba kuna mtu ameamua, amefanya utafiti wake akajua nyumba namba fulani kuna maskini, familia yake maskini inahitaji chakula, wako watu 6.
Nyumba fulani ina watu watano, chakula chao kwa mwezi mzima kinaweza kikawa ni hiki, mahitaji yao mengine fedha kwa wastani wa kawaida inawezekana ikawa kiasi hiki. Ikawa yule bwana ameamua tu utaratibu wake, kila siku usiku saa 11, saa 10 anafunga mfurushi wa chakula, anaenda anaweka pale mlangoni kwao, alafu mwenyewe anaondoka, anajificha. Ikawa leo anatoa nyumba hii, kesho anatoa nyumba ile, kesho kutwa anatoa nyumba ile. Watu wakifungua wanaona chakula wanaingiza ndani, sawa sawa, eh? Anafungua ndani ya chakula fuko, anaona kuna na fedha, alhamdulillah, anahesabu 200,000 300,000. Ah, mimi nikiacha 10,000 10,000 kila siku, hela inafikisha hadi mwisho wa mwezi, sawa sawa. Ikawa amal sadaka hii inafanyika kama alivyokuwa akifanya Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, anajificha mwenyewe. Ikawa hapa mtaani watu wote wanaeleza kitu kimoja, jamani, mimi bwana nyumbani kwangu Mwenyezi Mungu anawatuma malaika wananiletea chakula usiku. Maana kwa akili ya kibinadamu mtu anaweza kujiona yeye mcha Mungu sana. Sawa, eh? Mimi bwana katika mawalii wa Mwenyezi Mungu bwana, Allah usiku ananiletea riziki yake. Sawa? Na mwingine anasema hivyo, na mwingine anasema hivyo. Sasa ikitokea siku mtu kamgundua yule bwana akamuona, sawa, kumtangaza kwamba mtu anayefanya hivi ni mtu fulani, na kunyamaza usiseme kwamba anayefanya hivi ni mtu fulani, sawa. Istawa almaslaha baina alkalami wa atark. Maana unaweza ukasema nizungumze ili watu wengine, matajiri wengine wapate ibra na wao wafanye kama anavyofanya mwenzao, atoe kwa siri asijitangaze, sawa. Maanake ndani yake kuna ilmu, kuna mafunzo kwamba jamani, utoaji mzuri ni ule utoaji wa kujificha. Hapa kijijini hapa kote hapa tunawajua kuna nyumba zaidi ya 20 watu wanapewa chakula hawamjui anayetoa, ila mimi nimemjua huyo mtu. Kwa hiyo na nyinyi kuweni kama nyinyi, kama huyo mtu, sawa. Ukimtaja mtu huyu ni bwana fulani kwa lengo la kuwahamasisha matajiri wengine wafanye kama anavyofanya yule, ili jambo lina maslaha. Ukimficha mtu huyu ili aendelee kustirika na amali yake ile aliyoikusudia mwenyewe kuifanya, ibtighaa wajhillah, kwa kutaka radhi za Allah. Imam Nawawi anasema as-sunna al-imsaku anhu, sunna ni kujizuia, usiseme. Madhali jambo hili kunyamaza na kulisema maslahi yako sawa sawa, basi ni vizuri kunyamaza. Kwa nini? Anasema li annahu qad yanjaru al-kalamu al-mubah ila haramin au makruh, kwa sababu maneno ya halali, maneno ya mubaha wakati mwingine huwa yakamburuta mtu kwenda katika haramu au kumwingiza katika makruh. Kwa hiyo bora ni kunyamaza. Wadhalika kathirun fil ada, na hilo jambo linatokea mara nyingi kabisa katika desturi zetu. Wassalamatu la ya'diluha shay, na salama la ya'diluha shay, haifananishwi, hailinganishwi na kitu kingine chochote. Sawa. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kawaida kila baada ya adhana na kabla ya iqama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza muda huu ni muda mzuri kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba tukitumia muda huu kumwomba Allah basi Mwenyezi Mungu anatukubalia maombi yetu. Kwa hiyo kila mmoja kati yetu atie nia ya yale ambayo yanausibu mwili wake, yanaisibu nafsi yake, yanawasibu ndugu zake, majirani zake, marafiki zake. Tuwaombee wote kwa pamoja, Allah awafanyie wepesi, nasi wenyewe sisi pia Allah atufanyie wepesi. Ya Rabb, itakase.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallim tasliman kathiran kathira. Allahumma ashfina wa ashfi kulla maridin min almuslimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Allahumma ashfina min kulli al-amrad. Allahumma ashfina min jami'il amrad ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma arhamna warham mauta almuslimin waghfir li abaina wa ummahatina ya arhamar rahimin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Amin.
Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.
Amin.
Allahumma nas'aluka mujibat rahmatika wa azaima maghfiratik was-salamata min kulli ithmi wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil jannah wan najata minan nar.
Amin. Amin.
Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik.
Amin.
Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Sheikh Juma, ulisema una maswali leo.
Naam.
Hemu tukupe nafasi ya kuuliza kabla hatujaulizana na wengine. Tuna dakika 5 hapa sita.
Swala ya dhuhuri na al-asr. Ya kwanza swala ya dhuhuri na al-asr.
La kwanza swala
Changanya la dhuhuri na al-asr. Pasina kuwa na udhuru wowote. Hii ni sahihi? Na kama ni sahihi basi tunaweza kufanya hivyo.
swali la kwanza swala ya dhuhuri na la asiri.
Mtume alichanganya swala la dhuhuri na al-asr.
Aha, Mtume alichanganya swala ya dhuhuri na la asiri.
La pili, ukienda kuchumbia, binti yule akakupa mkataba wake, akwambia mimi unataka kunioa, lakini ukiniletea mke wa pili sikai, ndio talaka yangu. Wanasema huo utakuwa ni mkataba, ukiuvunja, ukimletea mke wa pili utakuwa umevunja mkataba na yule ana haki ya kuachika. Hii ni sahihi?
Aha. Maswali mawili.
La tatu, hii ni kwamba wa kuchinja kwa kule kukata kucha na kunyoa na nini, hii ni wajibu. Usiponyoa, kukata, ukachinja tu.
Aha. Haya. Sheikh Juma anauliza maswali. Swali la kwanza anasema kuhusiana na kukusanya swala ya adhuhuri na la asiri bila ya dharura yoyote.
Na kwamba Mtume alifanya hivyo ni kweli? Hili ndio lilikuwa swali lake la kwanza. Kwanza wanachuoni wa hadithi wanakubaliana kwamba imethibiti hadithi na ni hadithi sahihi, ni hadithi sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama jamaa min ghairi khawfin wala safarin wala matar, kwa kuwa katika hofu yoyote wala bila ya kuwa katika mvua wala katika safari, alikusanya. Wanachuoni wanasema upande wa hadithi kuwa sahihi ni hadithi sahihi, ni hadithi sahihi. Na hadithi kuitwa hadithi hii ni sahihi ni kuwa tu hadithi ile imekamilisha kanuni na masharti ya kukubalika hiyo hadithi mbele ya wanachuoni wa hadithi. Na wale wanaosoma fani ya mustalah wanajua kwamba fani ile kazi yake ni kutazama silsila, mtiririko wa wapokezi wa hadithi, wana sifa hawa. Kwa hiyo wanatizama min awali lisnadi ila akhiri lisnadi, mwanzo wa cheni ile ya wapokezi mpaka mwisho, anakaguliwa kila mmoja, huyu mtu mkweli, mwadilifu, mcha Mungu. Ndio kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, wanatazama kati ya huyu na huyu, kwa sababu unasema sami'tu min fulani, hadathani fulani, nimesikia kwa mtu fulani, amenihadithia mtu fulani. Wanatazama kati ya huyu na huyu, kweli waliwahi kukutana? Anaposema amenihadithia au nimemsikia, wanamtazama Bwana Juma alikuwa Kigoma, mzaliwa wa Kigoma, anasema amemsikia Bwana Omari. Omari ni mtu wa Mombasa, kamsikiaje? Kwa hiyo anaanza kutazama silsila na mwenendo wako wote katika umri wako, uliwahi kwenda Mombasa? Omari aliwahi kuja Kigoma? Omari aliwahi kwenda sehemu gani mkaweza kukutana? Kwa hiyo ikithibiti kwamba hawa watu waliwahi kukutana mahala fulani, wanasema bwana, hii silsila wapokezi hao wa hadithi wote wako sahihi na hawa wote walikutana na wote ni wacha Mungu na ni wa kweli. Kwa hiyo upande wa sanadi tunasema wapokezi wamekidhi vigezo vyote kwamba hiki wanachokisema hakina shaka. Pili, wanakuja katika maneno yaliyosemwa. Haya maneno yaliyosemwa ni sahihi, ni kweli? Matini yenyewe ina kasoro yoyote? Kuna watu wengine wamepokea kinyume na hivi, hao wengine waliopokea kinyume na hivi na hawa waliopokea hivi, wepi wana daraja kubwa zaidi kuliko ni wengine? Kwa hiyo wakivitazama hivyo vitu vyote wanakuja na majumuisho kwamba hadithi hii ni sahihi. Wao wamemaliza. Sasa katika vigezo hivyo wanachuoni wanasema hadithi hiyo ni sahihi, lakini ukitazama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwamba sala imekuwa kwa waumini ni muda, ni fardhi yenye wakati maalum, ndiyo mwongozo mama unaotuongoza. Sawa. Ikiwa mwongozo mama unaotuongoza ambayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanasema hivi, Mtume anaambiwa ameswali swala mbili bila ya udhuru wa aina yoyote. Haya maneno vipi kwamba mtume ameenda kinyume na alichokisema Mungu? Hapo sasa ndo wanachuoni wanakuja wanaeleza, wanafafanua. Sasa hiyo ni kazi ya wanachuoni wa fiqh. Yule wa hadithi kashamaliza, kaambia hii sahihi. Sasa watu wa sheria ndo wanakuja wanatizama, Allah amesema hivi, je, mtume anaweza kupingana na Mwenyezi Mungu? Hapana. Sasa tutazame hii aya iliteremka lini na hii hadithi ilitokea lini. Ndio maana wanasema kwamba hadithi hiyo ni sahihi, lakini ilivunjwa, Ilikuwa ni mansukh, imefutwa hukumu yake. Ilikuwa mwanzo wa Uislamu, Uislamu wakati unaanza, wakati sheria ya ibada ya swala inateremshwa, ndiyo ilikuwa inatokea katika sura ya namna hiyo, lakini baadaye ikafutwa hukumu yake. Wengine wakasema hapana, hadithi sio mansukh, sio mansukh, haikufutwa, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa na jambo lenye kuwajibisha kukusanya, jambo lenye kumruhusu akusanye. Wengine akasema inawezekana ikawa ni ugonjwa, kwa sababu katika mazingira ya kawaida hawezi kupingana na Qur'ani. Kwa hiyo inawezekana Mtume alikuwa na dharura ambayo sio tunazozijua, mvua na safari. Inawezekana akawa ni mgonjwa na ipo ruhusa ya mgonjwa kukusanya. Kwa hiyo akasema alikusanya kwa sababu au dharura maalum. Kauli ya tatu akasema kwamba ilikuwa ni jamu suri, ni ukusanyaji, ni jambo lenye sura tu ya kukusanya, lakini haukuwa ukusanyaji halisi. Kivipi? Kwamba Mtume alichelewa kuswali ya dhuhuri mpaka mwishoni mwishoni mwa wakati la asiri. Kwa hiyo muda mchache kabla ya alasiri kuisha akaswali ya dhuhuri, akaimaliza ndani ya muda wake, lakini punde tu ikaingia la asiri, akaswali la asiri ndani ya wakati, mwanzo wa wakati, ikawa imeonekana swala ya dhuhuri na la asiri kama zimefatana. Kwa hiyo waliomuona akasema amekusanya, walhasil haikukusanywa. Hizi kauli tatu zinasemwa na ahlul ilm, lakini majumuisho ya jumla, haifai mtu kukusanya bila udhuru, ima awe safarini au awe wakati wa mvua. Sawa eh? Iko namna hiyo. Swala la mtu kuoa, Imam, muda umeisha, tuendelee. Haya, swala la mwanamke ameingia makubaliano na mume kabla ya kuoa. Hapa Waislamu tusikilizane sana. Sheria inasema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu waheshimu makubaliano yao. Ndio Mtume maneno anayasema hivyo, waheshimu makubaliano. Wewe wakati unaenda kumuoa huyu binti haukuwekewa bastola shingoni kwamba ukubaliane na hilo sharti. Ulikuwa na khiari na yeye alikuwa na khiari ya kuweka hilo sharti. Sawa? Ikiwa utakubaliana naye kwamba mimi nakuoa na nakubaliana na sharti la kwamba sitaongeza mke wa pili, na pindipo nitaongeza mke wa pili, wewe utakuwa huru. Mkakubaliana katika hili kwa utaratibu wa mashahidi na vitu vingine, ndoa ikafungwa. Sheria inasema sharti lile halikuzuii wewe kuoa mke wa pili, halikuzuii kuoa mke wa pili, lakini linampa nafasi yule mwanamke ya kuomba faskhi ya ndoa kwa sababu umevunja makubaliano. Sheria inampa nafasi mwanamke ya kwenda kwa kadhi akaomba ndoa ile ivunjwe, na wala hautokuwa na haki ya kumdai khul'i, kwamba jivue, hautokuwa na haki hiyo, kwa sababu sheria inampa nafasi kwa mujibu wa makubaliano kwamba mlikubaliana katika hili, unawajibika kuheshimu makubaliano haya, ila wewe haki ya kuoa unayo, na yeye haki ya kudai ndoa ile kuvunjwa anayo. Ima umwache mwenyewe au ukikataa anaenda kwa kadhi, na kadhi kwa mujibu wa miongozo anayo mamlaka ya kusema ndoa hii imevunjwa katika makubaliano yao. Sawa shekhe? Allahu a'lam. Swala la kuchinja na kunyoa au kukata kucha ni sunna. Mtume anasema man arada an yudhahiya falyumsik sha'rahu wa adfara, anayetaka kuchinja akiwa yuko nje ya Makka na Madina asiajizuie kukata kucha zake na kunyoa nywele zake, ajizuie. Hasa akishachinja anawajibika kunyoa, hatusemi anawajibika, ila ni sunna anyoe, kwa sababu unachinja sunna. Wewe unataka thawabu, Sheikh Hamis, Sheikh Juma.
Sasa thawabu za kuchinja umezichukua za gharama kubwa, umemnunua ng'ombe au mbuzi kwa malaki ya fedha, alafu thawabu ya kunyoa ambayo haina gharama yoyote unasema hii siitaki. Unatuchekesha sasa. Kwa nini unachinja? Unachinja kwa sababu wewe una tamaa ya thawabu, si ndio? Sheikh Juma, si ndivyo? Mpaka unatoa 700,000 kununua ng'ombe au unatoa 150,000 kununua mbuzi. Lengo lako sio watu wale nyama, lengo lako upate thawabu. Sawa? Sasa hizo hizo thawabu unaambiwa thawabu nyingine kwenye kunyoa, unasema mimi thawabu hizo sina mpango nazo. Iko sawa hiyo?
Magumu inaonekana nyuma yake, unaweza ukanyoa na ukaja kuchinja taswihi alichokusudia yeye.
Eh? Eh.
Wewe kuchinja hujachinja, lakini umechemka, umekata, yaani umenyoa, alafu utakuja kuchinja baada ya Eid asubuhi ndio.
Kusihi kwa nini ufanye hivyo? Ulikuwa unajua hujui?
Naam. Mpango ya uchumi wanasema yale masiku 10.
Kwamba
Masiku 10 nimepata kwa mwezi 7. Leo nimepata fedha ya kuchinja mwezi 8 au mwezi 9 nimepata pesa. Kesho siku ya kuchinja nimepata hela leo.
Jana ulishanyoa na jana ulishanyoa.
Ha? Nilinyoa kabla huko.
Hiyo sasa hukujua hilo shekhe. Inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata, ndio anavyosema Mtume, wa nisyan. Allah anasamehe yale yaliyofanywa kwa kutokujua. Yaani hujakusudia, sikujua kama nitapata. Kumbe wewe dalali, imetokea siku umeuza nyumba ukapewa 800,000. Ukasema leo mwezi 7 nimepewa 800,000, juzi nilinyoa. Sasa nisiseme leo sichinji kwa sababu nimenyoa. Chinja, na hiki cha kunyoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakunyima thawabu zake. Sawa, wallahu a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna.